Mimi ni mmoja kati ya wateja wa soko hili, nakuja sana humo na kikapu changu nikifanya manunuzi. Kwa hiyo nafahamu maeneo kadhaa nikiwa napita hapa ninapokuwa nayaona yana uchafu. Ndugu zangu wafanyabiashara, mkoa wetu wa Manyara umetajwa kuwa ni moja kati ya mikoa ambayo iko hatarini kupata mvua kubwa za El Nino ambazo zinategemea kunyesha muda sio mrefu. Na imani mnasikiza vyombo vya habari, mnasoma magazeti, mkirudi nyumbani mmechoka, mnaangalia taarifa za habari, na wote mmesikia kwamba mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ambayo yawezekana ikapata mvua kubwa za El Nino. Na mnajua zile mvua sio masiara. Licha ya kwamba asilimia kubwa zinaweza zikafanya uharibifu, lakini pia milipuko ya magonjwa huwa ni rahisi kutokea wakati wa mvua zile. Sasa basi, utaratibu wetu wa kufanya usafi ni kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, si ndivyo? Lakini mnafahamu kwamba mvua haisubiri kuja mwisho wa mwezi, wala magonjwa hayasubiri kuja mwisho wa mwezi, si ndio? Muda wowote ana uwezo wa kaja. Usafi iwe ni tabia yetu wakazi wa Babati. Mji huu ni mzuri, umejengwa vizuri, umepangiliwa vizuri, mifereji imejengwa vizuri kwa ajili ya kupitisha maji, tusitumie vibaya. Wala wafanyabiashara ambao mbele ya maduka yao kumewekwa mbao zile za kuruhusu wanaotembea kwa miguu kupita, hatujasema kwamba kule chini ya mbao ndio mfanye jalala. Kwa hiyo nimewaelekeza halmashauri ya mji pamoja na maafisa mazingira kupita kila siku bila kusubiri. Wakikuta mbele ya duka lako chini kuna matakataka kwenye ile mbao, hiyo kesi ni ya kwako. Kwa hiyo jukumu la usafi ni la kwako wewe mwenyewe.